Nyinyi mnajua, na hii nakupeni siri, najua hata wabunge wengine hamjui. Wakati tunaungana Tanganyika na Zanzibar, tukakubaliana misaada mikopo itaokuja kwa jina la Jamhuri ya Muungano, Zanzibar ipate 4.5, ndio sio? Unajua sasa hivi kwa jitihada ya Dr. Mwinyi na Mama Samia, Zanzibar inapata sasa hivi si tena 4.5, ni 9. Nani kama Mama Samia? Nani kama Dr. Mwinyi? Lakini asilimia 17 za fedha za COVID zimekuja Zanzibar, zimekuja hazijaji. Nani kama Samia? Na haya nataka wale wenzetu wanaodanganya watu waambie, alafu nitakwambieni tulikuwa na kero 20, yani 2006 tulikuwa na kero 25 za Muungano, zimebakia kero 3 tu, na nitakwambieni. Lakini kuna asilimia 18 za fedha tunaita ile climate change, mabadiliko, wabunge mnajua ni ya leo ni fedha nyingi zimekuja zinatumika katika kuwarekebishia maisha yao wa Tanzania wa visiwa vya Zanzibar. Lakini kuna gawio la Zanzibar la kuja, hilo ni kubwa kabisa, ambalo ni USD, yale maduhuli yake takriban milioni 46, sawa kama na bilioni 100 na something hivi. Mwezi wa 8 kesho kutwa zinaingia kwenye SMZ. Nani kama Mama Samia? Mimi nataka kuelezeni kidogo tu Mama Samia. Lakini Tanzania imevunja rekodi, na leo mmeisikia nyinyi kama mnasikiza vyombo vya habari. Baada ya mama kufanya ile road tour, Tanzania imekuwa nchi ya tatu Afrika ambayo imepokea wageni wingi na viwanja vyake vya ndege vimekuwa busy. Na katika viwanja hivyo vya ndege, kiwanja cha Abeid Amani Karume Zanzibar kimeongoza kwa kupokea wageni wengi. CCM oye! Mama Samia oye! Lakini mbona tunakwambie, watu wanazungumza swala la uwekezaji kwenye bandari. Hawa wanaosema hata huo mkataba wengine wenyewe hata hawakusoma hujui. Mkataba sisi kama chama tunaujua, na nikwambieni umakini wa Chama cha Mapinduzi katika kuisimamia serikali haitothubutu hata siku moja kuiachia serikali kufanya vitu vitakavyokuumiza au vitakavyowaumiza Watanzania. Mkataba ule ni salama, lakini Watanzania leo nataka nikwambieni kitu kimoja. Bandari ile ya Dar es Salaam sio bandari ya Watanzania peke yetu au peke yetu. Bandari ile takriban nchi 6 tunaitumia, na ndio nchi ambazo uchumi wao unategemea bandari. Tuna nchi ya Zambia inategemea bandari ya Dar es Salaam, kuna nchi ya Malawi, Kongo, Rwanda, Burundi. Hivi ile ndo entry point yao ya kupitisha mizigo yao. Leo tukifanya uzembe katika kuboresha management ya bandari, hawa watu watapitia Mombasa, hawa watu watakwenda Durban, uchumi wetu uko wapi? Sasa unajua watu wanachukua ajenda, wanataka kwa sababu tumewanyima ajenda. Sasa wanachukua ajenda kutaka kuwaaminisha Watanzania kwamba kilichofanyika sio, lakini uwekezaji haukuanza leo. Sisi tunasafiri, tunatua pale airport ya Dar es Salaam, wako wale Swissport wanafanya ground hand za uwanja wa ndege, wanatoa huduma pale za uwanja wa ndege. Ile kampuni ya Tanzania Swissport pale ya airport, kampuni ya Tanzania ni kampuni ya kigeni ipo, lakini inafanya, serikali inapata kodi yake. Wai kwenye bandari kuna nini hapa? Lakini ninachotaka kukwambieni Watanzania na ndugu zangu wa wilaya ya Kati kwamba tunatakiwa tumuunge mkono Mama Samia. Mama mambo anayofanya ni makubwa na kwa muda mchache kabisa. Hakuna mkoa hata mmoja wa Tanzania bara hakuna miradi ya maendeleo inayofanywa na serikali ya Mama Samia.
Nani kama Mama Samia? Nani kama sisi?